Kwa Roho,
Lakini yule anayepanda kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema,
Tusichoke katika kutenda mema.
maana tutavuna kwa wakati wake.
Mabinti mnisikilize.
Ndiyo.
Muwaheshimu kila watu.
Yes.
Panda mbegu ya heshima.
Ndiyo.
Kama unataka kuheshimika kesho, anza kuheshimu watu leo hii kwa ajili ya kesho yako.
Ndiyo. Yes. Ndiyo, ndiyo.
Hauwezi kusema nataka watu waniheshimu ikiwa wewe una mbegu chafu.
Ndiyo. Yes.
Huwa uheshimu watu, kesho nao hautaheshimika.
Ndiyo. Yes.
Lakini ukijifunza kuheshimu watu leo, hata kabla hujaolewa, ukiheshimu watu leo, hata kama hawajakuzaa, itakuwa mbegu itakayosababisha mume wako atakayekuoa hata kuwa mtu wa kulukaluka, atakuheshimu.
Ndiyo. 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 Yes. Amen.
Lakini kuna watu hawatakuheshimu kwa sababu leo huna mbegu nzuri,
Ndiyo. Yes.
haujawekeza kwa ajili ya kesho yako.
Ndiyo.
Wewe unasema nataka heshima kama mama, wakati ukiwa binti uliheshimu mama zako. Nataka kuwa heshima kama baba. We mke niheshimu.
Ndiyo.
Wakati uko kijana, kabla hujaoa, uliheshimu wazazi wako.
Ndiyo. Ndiyo.
Usianze kulaumu vitu kwa watu ikiwa wewe mwenyewe kinakushinda.
Ndiyo. Yes, yes.
Heshima ya mtu inaanza na mtu mwenyewe, haianzi na watu kukuheshimu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Jiheshimu upate kuheshimika.
Yes.
Heshima inaanza na mtu mwenyewe, haianzi na watu kukuheshimu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Heshimu watu ili uje uheshimike.
Ndiyo. Yes, yes.